Visa vya watoto kupotea na wengine kutekwa nyara vikizidi kuripotiwa katika sehemu mbalimbali nchini, mshukiwa sugu amekamatwa huko Mtwapa, kaunti ya Kilifi. Mshukiwa huyo Joseph Wanyama anadaiwa kumhadaa mtoto kwa shilingi 5900 kabla ya kutoweka naye. Wafula anakabiliwa John Wanyama, Joseph Wanyama kunradhi, anakabiliwa na kesi kama hiyo katika vituo vya polisi vya Nyali, Mikindani na Likoni, kaunti ya Mombasa.
Visa vya watoto kutekwa nyara vimeongezeka katika sehemu hii ya pwani pia, na kumekuwepo na baadhi ya maafisa wa polisi ambao wamekuwa wakiwasaka, na hii leo mmoja wa washukiwa ameweza kukamatwa na kwa sasa anazuiliwa katika kituo cha polisi cha Mtwapa nyuma yangu tu hapa, na anasubiriwa basi kuweza kufikishwa mahakamani hii leo. Na kwa sasa basi nipo na mmoja wa kazi ambayo labda tungeweza kusema nayo kuhusiana na masuala haya. Songa hapa karibu, alafu niambie labda hivi visa vya watoto kutekwa nyara kati ya umri wa miaka 12 hadi 20 kwenu mnavichukuliaje?
Hizo visa zimeendelea sana na imekuwa ishu kubwa pia kama sisi wakazi wa eneo la Pwani, eneo especially hapa Mtwapa, kupotea kwa watoto wadogo, mayouths napata wamepotea, na imekuwa ni changamoto pia kwa kama sisi wafanyabiashara, wakati umesikia wale watu unaenda wamepotea na hamjui wanaenda wapi. Lakini kwa sasa kama huyo amepatikana na hao watu wamepata, maybe anaweza kupeana njia na mali wanapeleka wale watu wanachukua. Yes.
Na pia unatazamia nini kuhusiana kutoka kwa maafisa wa polisi? Maanake sasa ndio wamesema kwamba wataendelea na operesheni kama hizi na hususan kukamatwa kwa huyu bwana, maanake inasemekana ako na kesi katika masuala maeneo ya Nyali, maeneo ya Mikindani na hata Likoni.
Tungetarajia kutoka kwa maafisa wa polisi wafanye uchunguzi wa kina na waweze pia wale watu ambao wameathirika kupoteza watoto wao waweze kupata haki na wafanye uchunguzi wa haraka, na kama mtu ana kesi zingine kotini pia waweze kujua kama watamzuilia kuliko kumwachilia tena aendelee na hizo biashara zake za kupoteza watoto.
Asante sana. Tueleze haya masuala ya watoto kutekwa nyara, hususan watoto wadogo, kama viongozi mnayachukulia namna gani?
Kwanza sio jambo la kufurahisha kwa sababu kila binadamu ana haki ya kuishi kwa amani na utulivu na kufanya biashara zake, lakini ni kitendo ambacho kimetushangaza katika karne hii, ikiwa watu bado wanafanya biashara ya kuiba binadamu wengine tena katika taifa letu la Kenya, ni jambo la kusikitisha. Huyu bwana Joseph Wafula Wamalwa anafaa kuchukuliwa hatua kikamilifu, kwa sababu sio kesi ya kwanza ambayo imeripotiwa. Zimeripotiwa kesi zake katika vituo vya ulinda usalama mahali mbali tofauti tofauti, na kwa hivyo tunaomba idara husika zinazofanya uchunguzi hususan DCI pia vile vile mahakama zichukulie hili jambo kama jambo la kutilia mkazo na jambo ambalo linahitaji kuangaliwa kwa kina zaidi, kwa sababu utekaji nyara na kuangamiza binadamu, hii si jambo ambalo linafurahisha katika taifa letu la Kenya ama katika mji mkuu kama huu wa Mtwapa.
Wazazi pia waweze kuchukua majukumu gani?
Kwanza tukiangalia wale wanaotekwa nyara ni watu ambao umri wao wengi bado ni mdogo, na kuna wale ambao pia wanajielewa wako na umri mkubwa. Kuna yule ambaye mzazi anafaa kuangalia mtoto kwa ukaribu, kutake full responsibilities, lakini pia kuna wale wengine ambao hawajui, ni innocents, wanahitaji pia kulindwa na serikali, kwa sababu ni haki ya serikali kumlinda mtu wake, na pia ni haki ya mzazi kulinda mtoto wake ama kulinda familia yake. Lakini kuna watu ambao wanaishi na roho za kinyama, ule ubinadamu uliwatoka na wakaingiwa na roho za kinyama. Kwa hivyo pia ni majukumu yetu sisi kama viongozi na serikali kuhakikisha kwamba watu wetu wanaishi katika hali ya usalama.
Na jinsi nilivyokueleza mtazamaji ni kwamba nyuma yangu ni kituo cha polisi cha Mtwapa ambapo mshukiwa huyu anazuiliwa kwa sasa, lakini tunataraji hii leo pia ataweza kufikishwa katika mahakama ya Shanzu kuweza kujibu mashtaka hayo. Ni mashtaka ambayo kulingana na maafisa wa DCI katika pwani ya Kenya na hususan katika kitengo hiki cha eneo hili la Mtwapa, wanasema kwamba kulingana na stakabadhi walizonazo ni kwamba mshukiwa yupo na kesi kadhaa za kuweza kuwapoteza watoto. Mojawapo ni katika eneo la Nyali na nyingine katika eneo la Mikindani, eneo bunge la Jomvu pamoja na eneo la Likoni, zote katika kaunti ya Mombasa. Na visa hivi Vimekuwa vikiongezeka katika siku za hivi karibuni. Kutoka eneo la Kilifi, Mtwapa.
Visa vya watoto kupotea na wengine kutekwa nyara vikizidi kuripotiwa katika sehemu mbalimbali nchini, mshukiwa sugu amekamatwa huko Mtwapa, kaunti ya Kilifi. Mshukiwa huyo Joseph Wanyama anadaiwa kumhadaa mtoto kwa shilingi 5900 kabla ya kutoweka naye. Wafula anakabiliwa Joseph Wanyama kunradhi, anakabiliwa na kesi kama hiyo katika vituo vya polisi vya Nyali, Mikindani na Likoni, kaunti ya Mombasa.
Visa vya watoto kutekwa nyara vimeongezeka katika sehemu hii ya pwani pia, na kumekuwepo na baadhi ya maafisa wa polisi ambao wamekuwa wakiwasaka, na hii leo mmoja wa washukiwa ameweza kukamatwa na kwa sasa anazuiliwa katika kituo cha polisi cha Mtwapa nyuma yangu tu hapa, na anasubiriwa basi kuweza kufikishwa mahakamani hii leo. Na kwa sasa basi nipo na mmoja wa kazi ambayo labda tungeweza kusema nayo kuhusiana na masuala haya. Songa hapa karibu, alafu niambie labda hivi visa vya watoto kutekwa nyara kati ya umri wa miaka 12 hadi 20 kwenu mnavichukuliaje?
Hizo visa zimeendelea sana na imekuwa issue kubwa pia kama sisi wakazi wa eneo la Pwani, eneo especially hapa Mtwapa, kupotea kwa watoto wadogo, mayouths napata wamepotea, na imekuwa ni changamoto pia kwa kama sisi wafanyabiashara. Wakati umesikia wale watu unaenda wamepotea na hamjui wanaenda wapi, lakini kwa sasa kama huyo amepatikana na hao watu wamepata, maybe anaweza kupeana njia na mali wanapeleka wale watu wanachukua. Yes.
Na pia unatazamia nini kuhusiana kutoka kwa maafisa wa polisi? Maanake sasa ndio wamesema kwamba wataendelea na operesheni kama hizi na hususan kukamatwa kwa huyu bwana, maanake inasemekana ako na kesi katika masuala maeneo ya Nyali, maeneo ya Mikindani na hata Likoni.
Tungetarajia kutoka kwa maafisa wa polisi wafanye uchunguzi wa kina na waweze pia wale watu ambao wameathirika kupoteza watoto wao waweze kupata haki na wafanye uchunguzi wa haraka, na kama mtu ana kesi zingine kotini pia waweze kujua kama watamzuilia kuliko kumwachilia tena aendelee na hizo biashara zake za kupoteza watoto.
Asante sana. Tueleze haya masuala ya watoto kutekwa nyara hususan watoto wadogo, kama viongozi mnayochukulia namna gani?
Kwanza sio jambo la kufurahisha kwa sababu kila binadamu ana haki ya kuishi kwa amani na utulivu na kufanya biashara zake, lakini ni kitendo ambacho kimetushangaza katika karne hii, ikiwa watu bado wanafanya biashara ya kuiba binadamu wengine tena katika taifa letu la Kenya, ni jambo la kusikitisha. Huyu bwana Joseph Wafula Wamalwa anafaa kuchukuliwa hatua kikamilifu kwa sababu sio kesi ya kwanza ambayo imeripotiwa. Zimeripotiwa kesi zake katika vituo vya ulinda usalama mahali mbali tofauti tofauti, na kwa hivyo tunaomba idara husika zinazofanya uchunguzi hususan DCI pia vile vile mahakama zichukulie hili jambo kama jambo la kutilia mkazo na jambo ambalo linahitaji kuangaliwa kwa kina zaidi, kwa sababu utekaji nyara na kuangamiza binadamu, hii si jambo ambalo linafurahisha katika taifa letu la Kenya ama katika mji mkuu kama huu wa Mtwapa.
Wazazi pia waweze kuchukua majukumu gani?
Kwanza tukiangalia wale wanaotekwa nyara ni watu ambao umri wao wengi bado ni mdogo, na kuna wale ambao pia wanajielewa wako na umri mkubwa. Kuna yule ambaye mzazi anafaa kuangalia mtoto kwa ukaribu, kutake full responsibilities, lakini pia kuna wale wengine ambao hawajui, ni innocents, wanahitaji pia kulindwa na serikali, kwa sababu ni haki ya serikali kumlinda mtu wake, na pia ni haki ya mzazi kulinda mtoto wake ama kulinda familia yake. Lakini kuna watu ambao wanaishi na roho za kinyama, ule ubinadamu uliwatoka na wakaingiwa na roho za kinyama. Kwa hivyo pia ni majukumu yetu sisi kama viongozi na serikali kuhakikisha kwamba watu wetu wanaishi katika hali ya usalama.
Na jinsi nilivyokueleza mtazamaji ni kwamba nyuma yangu ni kituo cha polisi cha Mtwapa ambapo mshukiwa huyu anazuiliwa kwa sasa, lakini tunataraji hii leo pia ataweza kufikishwa katika mahakama ya Shanzu kuweza kujibu mashtaka hayo. Ni mashtaka ambayo kulingana na maafisa wa DCI katika pwani ya Kenya na hususan katika kitengo hiki cha eneo hili la Mtwapa, wanasema kwamba kulingana na stakabadhi walizonazo ni kwamba mshukiwa yupo na kesi kadhaa za kuweza kuwapoteza watoto. Mojawapo ni katika eneo la Nyali na nyingine katika eneo la Mikindani, eneo bunge la Jomvu.
Pamoja na eneo la Likoni, zote katika kaunti ya Mombasa, na visa hivi vimekuwa vikiongezeka katika siku za hivi karibuni. Kutoka eneo la Kilifi, Mtwapa.